Asante sana Gadhesha kwa taarifa hiyo. Sasa mtazamaji, kutoka Kiambu tubadilishe mita bendi hadi kule Homa Bay ambako ilikuwa ni hafla ya furaha katika shule ya msingi ya Sony Sugar wakati wa siku ya kitamaduni ambayo iliandaliwa na usimamizi wa shule ili kuwawezesha wanafunzi kuonesha vipaji vyao na kuwasaidia wanafunzi hapa kuelewa utamaduni wa wanafunzi wenzao. Walimu wanasema hayo yamechangiwa na mtaala mpya wa CBE, huku baadhi wakisema kuwa matunda ya mtaala huo yameanza kuonekana. Ripota wetu Bernard Ojwang kutoka gatuzi hilo sasa anaarifu.
Na wakati serikali kupitia Wizara ya Elimu ilipoleta mtaala huu mpya wa CBC, wengi waliupinga, wakiwemo washikadau katika sekta ya elimu humu nchini, huku wakisema kwamba serikali inaharibu mustakabali wa wanao. Lakini polepole pole, matunda yake yameanza kupatikana. Hivi ni vipaji vya kweli. Ni siku ya kitamaduni huku kila mwanafunzi akionyesha kipawa chake kutoka kwa mavazi ya kitamaduni hadi ya kisasa.
Today we have a cultural day in here our school, and today most of the learners are showcasing their talents, and this also helps in, we have our CBC. It helps us nurture our talents and abilities.
It is very important because it has brought unity amidst the children, because each and every child, we are going to see the Kisii dance, the Kikuyu dance, the Kuria dance, and even the Luo dance. When they bring them together, children are going to learn different culture from different backgrounds.
Wale waliopenda kucheza densi hawakuachwa nyuma, hata wacheza densi wa kitamaduni.
There are some children who are very shy, they cannot even speak in class, they cannot even talk. But today we are so surprised to see them even showing their talents, dancing, talking, and gaining that confidence. So we have to say that this thing of Cultural Day and the CBC has really developed our children and has prepared them for the future.
In as much as we teach them in class other people's cultures, but when we come to an occasion like today, we get to express this, so that it's like a practical learning.
Tumeona matunda ya CBE na bado tunasema ndio tunataka kuingia kabisa na tuendeleze talanta mtaala huu, na ni bora zaidi kushinda ile ya 844.
Walioibuka washindi katika kategoria mbalimbali walitunukiwa, huku waliofeli wakipata uzoefu. Bernard Ojwang, NTV Mashinani, katika jimbo la Migori.